Panganeni, nani machinga anakaa wapi, mfanyabiashara mkubwa anakaa wapi, anakaa wapi, mama lishe anakaa wapi, mwenye guta atakuwa wapi.
Boda boda
Ndio kazi aloielekeza kiongozi wetu mkuu wa nchi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mkuu wa wilaya ya Dar es Salaam. Lazima tuwape kongole, wamefanya kazi kubwa na wanaendelea kupanga. Kwa hiyo tunaendelea kupangana Kariakoo. In next few days hakuna mtu ambaye tena atasema mimi siwezi kuja Kariakoo kwa sababu kuna msongamano, siwezi. Hakuna. Kila mtu atakaa katika mahali anapostahili. Wote tutapata riziki. Kuna wafanyabiashara watapata riziki, wamachinga watapata riziki, wafanyabiashara wenye maduka watapata riziki, maduka yao tena mbele hayatakaa watu kuziba, sababu nao walikuwa na kilio chao. Makaro, mifereji ya maji taka, mmejua kazi tulioifanya. Tulipoingia tulisema hii ndio jambo la kwanza tulipochaguliwa, na tumelianza vizuri kweli kweli. Na nimshukuru mkurugenzi wa halmashauri ya jiji ya Dar es Salaam kakaangu Elihuruma na watu wa DAWASA wametusaidia kweli. Kariakoo sasa hivi ile ukipita Kariakoo ilikuwa hivi haipo, na ikitokea tu haraka haraka tunawahi. Na mimi kwa kutaka hili jambo nilisimamie kwa ukaribu, nimehama Masaki, muacha kule, nimekuja site, yani naishi site. Yale matatizo, changamoto za Kariakoo ni zifilmi mwenyewe kwetu Kariakoo, lakini katika kutafuta maisha unakwenda huku bara unakaa huku, nimeondoka ili zile changamoto, si mifereji ya maji taka, si wa machinga, si bodaboda, ni zifeel tabu zilizopata watu, malori ambao wanapaki tu wakati mwingine barabarani bila sababu. Sasa tunaanza kuiondoa, tunaifungua. Lengo letu ni kila mtu afaidike. Labda nyinyi hamjui, niwaibie siri. Kariakoo, ndugu zangu, ule mzigo unaoingia pale na mameli kutoka nchi tofauti tofauti pale bandari ya Dar es Salaam, over wanasema 40% ya mzigo wote unaotoka bandari ya Dar es Salaam, 40% unaingia Kariakoo. Yaani uone uzito wa Kariakoo. Yaani mingine inaenda Kongo, mingine Zambia, mingine Malawi, mingine inaenda mikoani, lakini 40% ya mzigo wote. Na hii kaisema manager wa bandari Dar es Salaam Abed Gallus kaisema very clear 40%. Yaani uone how Kariakoo is big. Kwa hiyo mimi sio diwani na wa Nyampipi. Eh? Yaani 40% ya mzigo unaotoka bandari ya Dar es Salaam unakuja Kariakoo. Kariakoo kwa umuhimu wake kuna, yani ni mkoa wa kikodi. TRA umetokea, kuna mkoa wa kodi wa Kariakoo. Hakuna mkoa mwingine wa kikodi nchi nzima hii ila Kariakoo. Tunaingiza a lot of money kwenye mji huu wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Kwa hiyo lazima kuwe na uspecial na ndio maana Mheshimiwa Rais ameagiza watu tukajipange, kila mtu atumie hiyo fursa ya kibiashara iliyopo pale, bila kuwasahau watu muhimu sana wa kazi.
fulani,
Wakati mwingine tunazungumza hapa biashara, wamachinga, bodaboda, mamalishe.
Kuna watu wameilea
Ile Kariakoo years and years kabla hizo biashara kuanza kustawi, kulikuwa na wakazi wamekaa pale kwa vizazi na vizazi na vizazi. Sababu Kariakoo pamoja na sifa zote nilizozitaja ndio kata kongwe zaidi katika Dar es Salaam. Yaani ule mji wa Dar es Salaam ulianzia Kariakoo, huku Kivukoni, Kisutu, ndio Dar es Salaam. Zamani maeneo mengine yote kwa mapori tu. Yote hayo, yote mnaosikia, yote. Mwisho mji ulikuwa pale Ilala kidogo Magomeni, ulisogea sogea. Lakini Kariakoo ni kata mama. Kwanza kongwe kibiashara, ni kata ambayo inaingiza mapato mengi. Ndio maana TRA pale ni mkoa kabisa, kama hivyo kwa mkoa mingine Rukwa, mkoa wa Kigoma, mkoa wa Singida. Kariakoo ni mkoa kikodi, ni mkoa. Sasa kuna jamii hatuhitaji taji sana, lakini hii ambayo imebeba dhamana ya Kariakoo kwa miaka, wakazi nao wana haki zao. Tuko tunalia wakati ule, mmekumbuka gorofa lile liloanguka? Lile gorofa limeua makumi ya watu. Kuna gorofa likaungua moto wakati wa kampeni. Mimi nikaja nikasema, ndugu zangu, hatuwezi kuendesha nchi yetu hivi. Fikiri yule mkazi kule anayekaa juu gorofani anatokaje pale asubuhi kupeleka watoto wake shule, kama chini hapo kuna mameza, kuna maguta, kuna bodaboda, hakuna hata nafasi ya kupita. Kwa hiyo tukawaambia viongozi wetu, alhamdulillah, mimi namshukuru sana DC, tumeenda naye bega kwa bega, ndugu yangu Mpogolo, bega kwa bega, bega kwa bega, kuhakikisha kwamba tunaifungua Kariakoo. Leo ili ambulance inaingiaje Kariakoo? Ilikuwa haiwezekani, ni mashahidi. Si mnaenda kufanya kununua pale bidhaa, unaweza ukaingiza ambulance. Haya, mgonjwa akishatokea kule au mzazi anataka kujifungua, tutamtoaje kule juu gorofani aje kwenye ambulance bila kuifungua Kariakoo? Kwa hiyo kinachofanyika sio kwamba kuna kundi tunaenda kunaona baadhi ya mitandao, yani kama vile msio watu wafukuzi, hafukuzwi machinga, hafukuzwi, hakuna atakayeondoka Kariakoo kwa maana ya kufukuzwa, lakini lazima tujipange, mitaa ipitike, lazima. No way kwamba mji unakuwa hivi. Sisi tunasafiri safiri kidogo, alhamdulillah, tunaona miji ya kibiashara ilivyo. Kwa hiyo hii dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kututaka tujipange, ambayo kusema kweli Mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mbunge wetu, sisi tuna bahati mbunge wetu sasa hivi ndio spika, wamekubaliana na wanaonyesha nia ya kusaidia watu wa Kariakoo, jamii ya watu wa Ilala, jamii ya watu wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla. Ndugu zangu, la mwisho katika hili, hizi nchi hizi za jirani zetu, Kongo, Sudani Kusini, Malawi, Mozambiki, sijui nchi gani nyingine, Burundi, Zambia, wafanyabiashara hapa ndio sehemu yao, ndio hub yao Kariakoo. Kariakoo ile chini mnaiona, acheni na ile juu mnaona ile magorofa. Chini kule kuna magorofa matupu kule chini, magodown. Ndio maana nyinyi huyu aje anatuongopea 40% ya mzigo wa bandari. Kariakoo ni mji, yani ni mji ndani ya mji. Yaani kuna Dar es Salaam afu kuna Kariakoo. Sasa 40% ya mzigo unaotoka bandari ya Dar es Salaam unaingia pale Kariakoo. Ndio maana wafanyabiashara wa hizo nchi zote wanakuja pale Kariakoo. Kwa hiyo tutaendelea kujipanga, tutaendelea kuwekana sawa. Katika wiki chache zijazo itakuwa imefunguka yote, awamu kwa awamu. Hatapigwa mtu kofi, hatafinywa mtu, hatadhulumiwa mtu, hataonewa mtu. Yaani maana ya kuwa kiongozi ni kuwa karibu na watu, lakini wasionee watu. Hawa machinga pia nao ni watu, lazima tuwape haki zao. Waendesha bodaboda wanatafuta riziki zao, tuwaweke tu bwana, nyie bodaboda mtakuwa mnapaki hapa. Sababu bodaboda wale sio wapokea, unajua mawinga kachukua mzigo duka fulani peleka sehemu fulani, sio anakuja anachukua mzigo anaondoka. Lakini sio kwamba haiwezekani. Malori lazima yawepo, lakini kwa utaratibu gani? Maguta lazima yawepo kwa utaratibu gani? Kwa hiyo tunaendelea kujipanga. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, hili limetumwa na watu wa Kariakoo, nilisema. Sasa yangu alikuwa hayo, najua na nyinyi mna yenu. Sasa leo sio siku yake, leo siku yake ni hayo mawili. Mkanitangazie mashindano yangu, mnanisaidia. Mwaka jana mmenisaidia sana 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 sana, mli hype. Na mimi mwenzenu, mimi nimetokana na nyinyi, mimi nimekaa kwenye industry sasa huu mwaka wa 25 26. Kwa mimi.